562 milioni. So mchezo, narudia tena, imetengenezwa kwa dola za Kimarekani milioni 562, so mchezo. Na movie namba 12 wanaita Star Wars The Last Jedi ya 2017, ilitengenezwa na kampuni ya Disney. Movie hii ilikosti milioni za Kimarekani milioni 262 milioni za Kimarekani hizo, so mchezo. Na movie nyingine namba 13 wanaita Star Wars Rise of Skywalker 2019, inatengenezwa na kampuni ya Disney. Movie hii ilikosti zaidi ya kiasi cha milioni 275 za Kimarekani. So mchezo. Inaitwa The Star Wars The Rise of Skywalker 2019, inatengenezwa na kampuni ya Disney. Na usije ukasahau kwamba kampuni ninazokutajia hizi sometimes utaona zinajirudia kwa sababu ndo nadhani ndio kampuni kubwa zaidi duniani kutengeneza movie nzuri na movie zenye watazamaji wengi zaidi. Tuende namba 14 ambao ni movie inaitwa Star Wars The Force Awakens. Ili ilitengenezwa mwaka 2015 na kampuni ya Disney. Movie hii cost yake ilispendi zaidi ya dola za Kimarekani milioni 259. Hebu jaribu kugoogle hapo, calculate dola za Kimarekani milioni 259 shilingi ngapi ya kibongo, na ufikirie bongo kuna movie kama hiyo ishatengenezwa na itawahi kutengenezwa kwa miaka hii labda 2100, kwa sababu wazungu wanawekeza, ndio maana movie zao zinakuwa nzuri, zinaangaliwa dunia nzima na zinarudisha matokeo mazuri. Sasa kama movie imetengenezwa kwa dola za Marekani milioni, kama ile King Kong imetengenezwa kwa milioni zaidi ya 500 za Kimarekani dola, sio mchezo. Na tuende kwenye movie nyingine ambayo ni namba 15 wanaita Solo A Star Wars, au sio? A Star Wars Story 2018. Movie hii ilitengenezwa na kampuni ya Disney na hii movie imekosti zaidi ya milioni za Kimarekani milioni 275, sio mchezo. Na kampuni na movie nyingine ambayo imetengenezwa na Warner Bros ni Batman v Superman Dawn of Justice 2016, imetengenezwa na Warner Bros Films. Hii imekosti zaidi ya milioni za Kimarekani 263, so mchezo. Na wanakwambia na pia imerudisha zaidi ya milioni za Kimarekani 870 milioni. Imetumika bajeti ilitumika kutengeneza filamu ni milioni 263, na wanakwambia kwa makadirio ya haraka haraka ilirudisha zaidi ya milioni 870, au sio bana? So mchezo. Hiyo walikuwa wanaita The Batman vs Superman Dawn of Justice 2019, 2016, imetengenezwa na Warner Bros Films. Movie namba 17 inaitwa Avatar. Nadhani watu wengi wametazama sana hii movie Avatar 2019 hiyo. Imetengenezwa na 20th Century Fox na movie hii iligharimu zaidi ya dola milioni 237, au sio? Milioni 237 dola za Kimarekani. Sio mchezo. Na ilikuwa ni bonge la movie, nadhani imeangaliwa dunia nzima. Movie nyingine ambayo nadhani watu wengi wanaipenda na wanaijua ni hii hapa wanaita Pirates of Caribbean Dead Man's Chest 2006. Hii imetengenezwa na Disney, kampuni ya filamu hiyo. Na hii imekosti zaidi ya milioni 225 dola za Kimarekani. Sio mchezo. Na movie nyingine pia ambayo ni nzuri na kama hujaitazama pia nakushauri ukatazama, unaita Walter World. Ni funny movie moja ambayo ni nzuri sana na utaifurahia. Movie hii ni kwamba historia yake fupi ni kwamba dunia nzima ilikuwa tayari ishafunikwa na maji kwa miaka baadaye kifuture. Kwa hiyo so ikatokana sehemu kidogo yenye ardhi. So watu kila mtu anataka ile sehemu. Ilikuwa ni bonge la movie. Wanaita Water World 1995 imetengenezwa hiyo movie. Na kampuni iliyotengeneza ni Universal. Na kampuni hii imetengeneza movie nyingi sana za kijanja ikiwepo moja hii hapa. So cost yake haikugharimu hela nyingi sana, lakini hela nyingi, dola za Kimarekani milioni 172. So mchezo, utashtuka. Na movie nyingine wanaita John Carter, ni bonge la movie na kushauri mtu wangu kama hujalicheki. 2012 ilitengenezwa na kampuni ya Disney. Na movie hii ilikosti zaidi ya milioni za Kimarekani 63, milioni 263.7 kutengeneza hii movie. Ha, so mchezo. Na movie nyingine namba 21 ni Harry Potter and the Half Blood Prince. Ni Harry Potter, hii ni namba 21, ni Harry Potter and the Half Blood Prince 2009. Hii filamu itengenezwa na Warner Bros. Filamu hii ilikosti zaidi ya milioni za Kimarekani 250. Au sio? Milioni 250 milioni. Sio za kibongo, maana za kibongo hizo wenyewe ni nyingi. Sasa hiyo ni dola za Kimarekani, sio mchezo. Na movie imetengenezwa mwaka 2009. Tuende movie namba